Lakini ninaomba kwa ajili ya huyu mtoto nikiwa nimembeba mtu mwingine ndani ya moyo wangu. Sidhani kama ningepokea majibu mazuri, sidhani na isingewezekana kabisa, lakini nimshukuru Mungu kwa neema yake. Ni neema yake tu, wala sio kwa akili zangu. Ni neema yake tu, wala sio kwa ujanja wangu. Tena leo tumwambie Mungu ashughulike ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumekaa ndani ya familia zetu, tunaogopa kurudi majumbani kwa sababu mimi mama nikirudi nyumbani zilitolewa ng'ombe nyingi sana, kwamba nikirudi nyumbani huyu mzazi anapaswa rudisha hizi ng'ombe. Sasa baba alishamaliza hizi ng'ombe kuzitumia, hebu niendelee kukaa tu kwenye familia hii iliyo ngumu, hebu niendelee kusimama katika ndoa hii iliyo nzito. Tunashindwa kusamehe. Bwana atusaidie sana. Leo tunakaa kwenye familia tunasema nipo hapa kwa ajili ya watoto wangu tu, niko mahali pale watoto wangu wakue. Hapana, hebu samehe ili tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya familia zetu tunapaswa kusameheana. Tukisameheana tutamuona Mungu akituhudumia hata ndani ya familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mahali penye migogoro, mahali penye shida, Mungu huwa hakai hata kidogo, na asipokaa utazitafuta baraka za Mungu hutaziona. Kwa sababu gani? Mahali pale mmekwisha kumkumbuka huyu Mungu, hayupo tena, ametembea na baraka zake, ameenda kuangalia mahali penye utulivu, mahali pale Kristo Yesu anaketi, baraka za Bwana zinasimama mahali pale. Watu hao wanaendelea kububujika katika Kristo, watu hao wanaendelea kufunguliwa milango ya baraka zao. Kwa sababu gani? Wanakubali kusamehe mahali panapotokea mivutano, mahali panapotokea migongano, hawa watu wanasamehe bila kujali uzito wa kosa, bila kujali ukubwa wa kosa. Tusiyapime matatizo, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusianze kuyaweka matatizo kwenye mizani kwamba haka kadogo kadogo.
Mikono yote miwili, mkono wa kulia na wa kushoto, hata kula ni shida huyu mtoto. Kwa sababu gani? Huyu bibi hakuweza kumsamehe mtoto. Unatamani hao kukataliwa, lakini ile inawezekana kwamba huyu mtoto akawa kukataliwa, kila eneo atakaloenda atafukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe haya mambo tunaweza kuyaona kama ni madogo madogo sana, lakini nyuma ya pazia tuna athiri, kunakuwa na athari moja kubwa sana. Hebu tukubali kuwasamehe wengine ili Mungu wetu atusamehe na sisi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amina. Luka 17. Luka 17 mstari wa 3 na 4.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Jilindeni kama ndugu yako akikosa mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikukosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe.
Amina. Nadhani hapa nimeshapita. Jilindeni kama ndugu yako akikosa, muonye, akitubu msamehe. Ndugu yako amekosea, mpendwa, muonye. Bwana tusaidie sana. Lakini tunaambiwa akitubu msamehe. Je, asipotubu? Hata asipotubu anasamehewa tu. Kuna wengine wana shingo ngumu. Kuna wengine wagumu kweli kweli, yaani anaelewa kabisa amefanya kosa, lakini bado hakubali kunyenyekea. Hata na yeye anasamehewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameelewa amekosa, amekuja kwako, msamehe. Isiwe sasa umeshashikiliaga neno la msamaha tu, umeshashikiliaga neno la msamaha, ndiyo msamehe. Bwana atusaidie sana. Na sisi bila msamaha wa Yesu Kristo tungekuwa mahali hapa wapendwa? Kuna mtu angekuwa mahali hapa? Singewezekana. Lakini leo tuko mahali hapa kwa sababu Yesu mwenyewe alitusamehe makosa yetu. Alitusamehe dhambi zetu. Akatusamehe kabisa na wala hatuhesabii dhambi tunapoendelea kusimama katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiseme hivi, nimekusamehe lakini sitokusahau. Hapana. Ukishasema umemsamehe lakini hautomsahau, hujasamehe. Mara pengine nikasikia mtu mmoja yake akikosewa anaandika kwenye notebook. Anaandika kwenye notebook. Anaandika kwenye notebook. Hivi huyo mtu atakuja kusamehe siku moja? Haiwezekani. Tusiandike makosa. Mwingine haandiki kwenye notebook lakini anakaa notebook kake ka. Na siku ile tena, na siku ile ulitembea na hili, na siku ile ulitembea na hili. Hamna. Yaani sasa imetosha, nimeshachoka na msamaha wako. Jamani, tunaambiwa tusamehe hata 7 mara 70, tusamehe tu. Bwana tusaidie sana. Lakini ili na sisi tusamehewe na Mungu. Tusiposamehewa na huyu Baba, hatuwezi tukairithi nchi nzuri tulioahidiwa. Tusiposamehe huyu mtu, hautamuona Mungu. Tutaishia kuja mahali hapa kwa mazoea tu, tunakuja kwa sababu ni Jumapili, niende kanisani, lakini bado mtu amembeba mtu mwingine. Hapana. Tumwambie Mungu asimame mwenyewe. Tumwambie Mungu ashughulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu ulio nayo hata Mungu anayajua. Maumivu ulio nayo Kristo Yesu anayajua, lakini kwamba anayajua bado anakuambia usamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Yuko Yesu anaweza kutusamehe. Yuko Yesu anaweza kutengeneza kile kilichosimama ndani ya moyo wako, akakifinyange kabisa, akiondoe, akiondoe, aondoe, ili kusudi uwe mwepesi wa kuachilia. Bwana Yesu atusaidie. Umetembeaga tu na kosa la mtu, umetembea na kosa la mtu, unalo tu, unalo tu. Kwenye huduma tunakukuta, mahali pote tunakukuta, lakini bado hujasamehe. Hebu msamehe huyo mtu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Katika kusamehe kuna amani. Unaposamehe unakuwa na amani wewe mwenyewe. Unakuwa na amani kwa sababu ndani ya moyo wako panakuwa pamefunguka. Bwana Yesu asaidie. Bwana asifiwe. Mabinti mpo? Mabinti mpo?
Sasa sijui dakika zinaisha saa ngapi litoke, sijui saa ngapi. Hebu wasameheni walimu wenu, muwasamehe. Bwana anasema muwasamehe, ili kusudi utakapopiga magoti unamwambia Bwana asimame na wewe katikati ya masomo yako, Bwana afanye, kwa sababu umesamehe. Bwana tusaidie sana. Sisi wakati tunasoma tulikuwa tunafundishwa hivi, usije ukamchukia mwalimu wako. Ukimchukia mwalimu wako ni kosa, kwa sababu akiingia darasani kwanza unakasirika. Ukishakasirika hautaki aendelee kuwa darasani. Tayari fikra zako wewe zinamtazama mwalimu, haziangalii kile ambacho anakifundisha mwalimu. Hivyo tuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba tuwasamehe, wa mama tuwasamehe. Bwana tusaidie sana. Huko na kwenyewe kuna shida kweli kweli. Moto unafukuta kweli kweli. Shida kweli kweli. Hebu tusameheane ili tumuone huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo msamaha hatuwezi kumuona Mungu. Hakuna mbingu utakayoingia wewe umebeba mzigo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza leo utangaze ushindi. Ni kwa nini utangaze ushindi? Kwa sababu umejipanga kuachilia na tayari umesha kuachilia mpaka sasa hivi. Wangapi wameachilia mpaka sasa hivi? Barikiwe na Bwana. Mwingine anasema mimi siwezi. Chengana na muujiza sasa. Chengana na baraka za Mungu. Leo tuko kusamehe wote wote waliokosea. Waliotukosea wote tunawasamehe ili tumuone Mungu. Na ile habari ya kusema mimi waga ni wa hivi hivi, hebu tuiache. Hivi unakuwaje wa hivi hivi umeokoka? Kuna wa hivi hivi kwa mtu aliyeokoka? Mimi mama waga ni wa hivi hivi tu. Mimi yaani kama ni hasira waga ni za kugusa. Mtakatifu wa Mungu ameokoka. Wa hivi hivi wako nje. Wa hivi hivi wako kule, lakini ukishaingia humu, ukishaliona hasira linakuzinga kidogo, wewe ni wa mahasira, mwambie mfinyanzi afanye kazi, atengeneze. Bwana asifiwe sana. Kwenye mahuduma leo tunawapa shida hata viongozi wetu. Mwalimu wa kwaya anaanza kuwaza, oh, namwambia nani ya solo sasa hivi? Nimwambie nani? Nikimwambia huyu wengine watakasirika. Nimwambie nani? Alafu huyu akishakasirika anaacha na huduma, yuko kanisani. Mwambie mfinyanzi akufinyange mchana wa leo. Tukubali kutengenezwa. Nikikubali kutengenezwa, ukikubali kutengenezwa, akiambiwa mama mzee wa kanisa leo una solo, ninasema Yesu asante. Anapoingia studio, ninasema Yesu simama na huyu mama. Yesu gusa sauti yake, fungua sauti ya mama huyu. Kwa sababu gani? Tuko tunatembea pamoja, tunapendana. Amekuwa huyu huyu tu. Yaani huyu huyu tu kila wimbo. Huyu huyu tu. Sasa wewe umeshakaliaga kusema ameshakuwa huyu huyu kwa sababu umeshakalia hilo neno, hupati kibali cha kwenda ku studio kusolo. Si umeshambeba huyo huyo? Pia Mungu tengeneza na mimi sauti yangu. Tengeneza. Tengeneza na mimi natamani. Natamani. Hao watu wanapata shida kweli kweli. Yaani wanapata shida walimu kweli kweli. Visasi ambavyo haviishi. Haviishi kabisa. Lakini sisi tunasema ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu wa namna gani? Ambao tuna visasi na wengine. Kisasi ni cha Mungu peke yake. Mungu ndiye anapaswa kulipa kisasi. Wewe hupaswi kulipa kisasi kwa mtu yoyote, wewe yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombeane, tupendane. Ukinipenda utanisamehe nikikukosea. Ukinipenda utaniombea nikikukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anayeweza kuachilia huu upendo ni Mungu peke yake. Bila Mungu haiwezekani. Haiwezekani. Tunamwambia Mungu anayeweza yote. Tunamwambia Mungu yeye asiyeshindwa. Amina. Tuangalie Mathayo 18.
Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, Hataingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wanafunzi wa Yesu wanamwendea Yesu sasa wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Hao wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Lakini pale Mungu mwenyewe anawajibu sasa, anasema, akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu. Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza. Anaita pale sasa mtoto mdogo, anasema hivi, msipoongoka na kuwa kama vitoto hivi vidogo, hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini huyu Mungu wetu aliweza kufanya, yani kutuitia mtoto mdogo? Kwa nini aliitwa huyu mtoto mdogo? Aliitwa huyu mtoto mdogo kwa sababu mtoto mdogo kwanza ni mwepesi sana wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto mdogo anasamehe, dakika mbili hizi utamfinya, lakini kidogo mama, mama, baba, haendi moja kwa moja. Jamani, kama una mtoto mdogo alafu amekosea, ukampa adhabu, akakasirika moja kwa moja mpaka jioni, mpaka na kesho, yule anastahili kuombewa. Amebeba kitu kingine ndani yake. Nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Wapendwa, kumbe kama tusiposamehe hatuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo yumkini umeliona kwamba ni la kawaida kawaida, kwamba inawezekana nikawa kanisani lakini sijasamehe, maisha yakaendelea, safari ikaendelea, lakini hii safari itaendelea, lakini hautaingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Hautaingia, sitaingia kama sitokubali kusamehe. Sasa hebu upime hii kazi ambayo unaifanya kila siku ya kuja kanisani, yumkini uko kwenye huduma fulani, tunafanya haya yote ili kusudi turithi uzima wa milele. Yaani tuko mahali hapa kwa sababu tunatamani kurithi uzima wa milele. Sasa mwingine ambaye anakuja mahali hapa lakini bado hajasamehe, lakini bado hajaachilia, ina maana huyu mtu ameahirisha kwenda mbinguni. Anasema ameahirisha kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kusamehe, kwa sababu anayahesabu yale maumivu aliyofanyiwa, kwa sababu anayakumbuka yale maumivu aliyofanyiwa. Hebu tusamehe ili tuone uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu kutuita ni ili kusudi kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa leo kwa nini unakubali kupotezwa na msamaha? Kwa sababu tu yule mtu alikuumiza, kwa sababu tu yule mtu alikutendea magumu sana. Hebu samehe ili kusudi la Mungu liendelee kutembea ndani yako, kusudi la Mungu liendelee kutembea ndani yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yuko Mungu mahali hapa. Yuko Mungu kutengeneza. Haijalishi ulikuwa umeshajiapiza kwamba ni mwisho, lakini mchana wa leo yuko mahali hapa. Mungu yupo kutuhudumia kanisa. Anakwenda kukuhudumia, anakwenda kuhudumia kila mmoja ambaye amefungua moyo wake. Anasema Yesu asante. Unajua kuna mtu mwingine neno linaendelea, anasema Yesu asante kwa sababu umeniona. Yesu asante kwa sababu umenikumbuka. Yesu asante kwa sababu umenitambua. Huyu mtu anasema asante, na huyu mtu anayesema asante ndio ambaye anahudumiwa na Mungu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayesema ya kwamba Mungu amemkumbuka mchana wa leo ndio anaenda kuhudumiwa. Lakini yule anayesema yule amalize haraka atoke, Bwana ameshafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapokuja mahali hapa tumwambie Mungu atuguse. Mwambie Mungu, napokuja mahali hapa Mungu niguse. Kwa eneo lolote ambalo siko salama, Mungu niguse. Gusa. Nikiguswa nitaelewa mahali gani napaswa nitengeneze. Ukiguswa utaelewa mahali gani unapaswa utengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama umeguswa, nimeguswa, namwambia Mungu asante kwa sababu unanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Sema yule sijui alishaambiwa vita yetu, Sijui anaijua vita yetu, mbona ameng'ang'ania hapa hapa? Hapana, mimi sijui vita ya mtu humu ndani. Sielewi vita ya mtu hata mmoja. Ila ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie kanisa.
Imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi yayo hayo?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Neno la Mungu linasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao waudhi. Kumbe yule ambaye amesimama kama adui yako mbele yako, yule unapaswa kumpenda. Lakini yule aliyesimama kama adui yako, yule unapaswa kumuombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Usitangaze vita na huyu mtu. Usitangaze vita naye, kwa sababu ukitangaza vita naye, kwanza unajisumbua wewe mwenyewe. Huyo ni mtu tu unayemtizama, lakini kinachokuudhi sio yeye kama alivyo, ni kitu kilichomo ndani yake. Sasa hiki kitu kilichomo ndani yake kinaondoka namna gani? Hiki kitu kilichomo ndani yake kinaondoka kwa maombi. Ndio maana neno la Mungu linatuambia mchana wa leo tuwaombee wote wanaotuudhi. Bwana Yesu asaidie sana. Tunasema hivi inawezekana? Hivi inawezekana? Nianze kumwombea anayeniudhi? Hivi na inawezekana. Si neno la Mungu linasema tuwaombee? Tuwaombee, muombee. Asiendelee kuleta shida ndani ya moyo wako, muombee. Lakini usipomwombea ataendelea kukuudhi. Bwana atusaidie sana. Hivyo chukua jukumu la kumwombea huyo mtu. Mwombee Mungu ambadilishe. Mwombee Mungu amtengeneze. Mwombee Mungu amfinyange. Mungu akimtengeneza hawezi akaendelea kukuudhi. Mungu akimfinyanga hawezi kuendelea kusimama kama kwazo mbele yako. Bwana Yesu asaidie sana. Tuwaombee wanaotuudhi. Muombee mama yule, muombee baba yule, muombee yule mtoto. Ombea, ombea kila mmoja. Unaona kwamba analeta makwazo katikati yako, unapaswa umuombee. Bwana atusaidie sana. Funga na kuomba kwa ajili yake. Acha kula, jinyime hiyo siku kwa ajili yake, ili kusudi Mungu amtengeneze. Habari ya kutengenezwa, wapendwa, haiji hivi hivi tu. Umelala usiku ukaamka asubuhi umetengenezwa. Hapana, inahitajika gharama. Bwana atusaidie sana. Hivi kuna uadui kati ya mtu na mtu? Hivi bila nguvu ya Mungu pale kuna mapatano? Pale kuna kuelewana? Haiwezekani. Inahitajika nguvu ya Mungu ya kipekee. Inahitajika. Unapaswa usimame kwenye maombi kweli kweli, umwombee huyu mtu. Usipomwombea huyu mtu, hautairithi hii mbingu tuliyoahidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nikose mbingu kwa ajili ya huyu mtu? Kwa nini nisimwombee ili Mungu ambadilishe? Kwa nini nisimwombee ili Mungu amtengeneze? Mungu akimtengeneza mtatembea kwa pamoja. Mungu akimtengeneza mtakuwa wamoja. Mungu akimtengeneza mtania mamoja. Bwana atusaidie sana. Usiwe mwepesi wa kuhukumu tu. Kuna wengine ni wataalamu sana wa kuhukumu. Hebu usiwe mtaalamu wa kuhukumu, ombea huyu mtu. Bwana afanye kazi ndani yake. Bwana atengeneze ndani yake. Kiko kilichoharibika ndani yake, kilichoharibika kinatengenezwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Amen. 17:21 Mathayo. Mathayo 17:21.
Nitasoma.
Amen.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu linasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kufunga, ila kwa kusali na kufunga. Kumbe hiyo namna iliyosimama katikati yako, hiyo namna iliyosimama pembeni yako haiwezi ikatoka ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Limeshakuwa kwazo kwako, imeshakuwa shida kwako huyu mtu, funga. Mungu anasema hivi, haitoki namna hii. Umeona upendo haupo, haupo, fanya ufanyavyo, hakuna, haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwenye kufunga sasa pale ndio pagumu kwa watu wengi. Mwambie habari ya kufunga, habari ya kufunga tena tena, akimwombea anayemuudhi, habari ya kufunga. Naambia mimi na madonda ya tumbo haya, mimi hizi pressure hizi nakunywa dawa asubuhi, mchana na jioni, hivi inawezekanaje? Tumeambiwa namna hiyo haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sasa usipotaka kuchukua hatua, utaendelea kuishi kwa mateso. Bwana tusaidie sana. Hivi ukiwa na kwazo na mtu mwingine, jamani, una amani? Hujamsamehe huyo mtu, una amani? Yumkini ni mume wako, yumkini ni mke wako, hana pa kwenda, kila siku yuko mahali pale pale anazunguka, yuko tu unamuona kuanzia asubuhi unaenda kazini unamkuta, yumkini yeye anaenda kazini anakukuta, yuko pale pale, alafu hujamsamehe, unatafuta makubwa mengine, moyo utaanza kupanuka,